Mtani anafanikiwa kupata sare dhidi ya Azam FC. Ulivyotazama mchezo leo hii, nini ambacho kilikosekana kwa Simba?
Ibenge kocha, hamna ubunifu Simba. Yaani Simba kuna jitihada za mchezaji mmoja mmoja. As a team hakuna. Ni kama tu sijui ni kocha wao aliona kikosi ni kipana, alafu ukija kukicheza ni sawa na mtoto wa kilo 4 watakaombebe kwenye kachifu. Obviously hawezi kutoshea, ndo kitu ambacho kimetokea. Unamwangalia Selemani Mwalimu kakatika mapema sana, yaani hakuwa mchezoni. Kwa nini usifanye sabu? Una mtu kama Neo Maema ambaye anaweza kupush timu akadondosha mipira katikati na umeshindwa kumuingiza, umekuja kumuingiza matokeo tayari muda unayoyoma. Kwa hiyo Ibenge aheshimiwe. Angalia mimi nimeshindwa kumfunga Ibenge. Amecheza hivi alivyocheza leo ndo alikuwa amecheza na mimi hivyo hivyo. Kwa hiyo yani kuna namna ifike tuheshimu kila kipaji cha kila mtu.
Umempa sifa sana Ibenge, lakini wanasema kwa nini mechi ndogo anakuwa anashindwa kupata matokeo licha ya kuonyesha ubora kwenye mechi kubwa?
Mechi ndogo ameshindwa kupata matokeo wapi na kwenye hali gani? Kakosa matokeo mkoani. Uwanja ulikuwa tope tope. Viwanja vyetu vya mkoani si mnavijua. Kapoteza dhidi ya Pamba. Pamba wako on form. Sio, unaelewa? Yaani tukitaka sisi kwa sababu tumedraw naye tuanze kujikompea na yeye akiwa anacheza na timu ndogo, tutaukosea heshima mpira. Mpira una matokeo hali zote tatu: kushinda, kudraw na kufungwa. Kwa hiyo kwanza Ibenge amekuja kufanya jambo la kushtua kama sisi Yanga Africa dhidi na Coastal Union ya Arusha. Anatolewa Bakari Mwamnyeto, anaingia Dennis Nkane. Anatolewa Nado, anaingizwa kijana wa under 20 na anatia ubavu tu kwa ule, kama alivyosema mwenyekiti wetu, yule anayetumwa akapewa ubavu tu atoboi. Kwa hiyo unaona jinsi gani pia Ibenge bado anaendelea kuamini katika vijana, na hawa vijana baadaye watakuja kutusaidia. Shehani jana ameonyesha kiwango kizuri, anazidi kuimprove. Kwa hiyo tuheshimu tu kila kazi ya mtu tuiheshimu.
Wanamlalamikia sana Arajiga, refari wa mchezo. Pengine ulivyotazama akichezesha, kuna namna moja ama nyingine hizo lawama anazibeba.
Sisi tulishakubaliana jamani, hakuna kulalamikia kuhusu marefari. Wakati sisi tunaongea, walikuwa wanatuambia marefari wako vizuri. Kwa hiyo mimi nasema Bongo hatuna marefari. Tungekuwa na marefari, sio Simba na Yanga mabingwa kila siku. Timu zingine hazisajili, timu zingine haziwekezi. Cheza, funga goli nje ya 18, refari atakukatalia goli lako. Yaani shoda tu shoda wataka penalti. Eh? Shoda tu shoda wa. Waangalie distance waliotoka, wametoka Bunju kuja kufika hapa, zile kikurukakara kukurukakara, nguvu wamepoteza.
Simwacho.
Yaani hapo na mpira sio huku kwenye mic. Yaani sisi, mimi nitaongelea kwenye engo ya ushabiki. Lakini ukija kwenye mpira uheshimiwe guys. Yaani mpira uheshimiwe. Alafu kuna mtu kama Zidane Sereri leo hakuwepo kabisa uwanjani. Nasikia anaumwa.
Lakini pia Kitambala hakuwepo, pengine kukosekana kwake ndio umefanya safu ya ushambuliaji Azam FC kuonekana haina makali.
Ni yaani kwenye safu ya ushambuliaji timu zote mbili hazikuwa na ukali wowote. Yule namba 9 wao yule Rasta akiacha ubisho atatusaidia kidogo AFCON kukaa benchi.
Selemani Mwalimu.
Exactly. Yaani yule Rasta wao mmemsikia KK ana kisukari leo, K ana kisukari sana. Yaani yule Selemani Mwalimu aache ubisho afanye kazi. Yaani kuna muda unaona pasi hii akipiga hatua moja anaikuta, anatembea, yani aziifu yeye ndo giant wa timu. Yaani sisi ni mashabiki wa timu nyingine. Lakini kuna sehemu unasema da, mbona anaweza kufika lakini kashindwa kufika. Lakini angalia mtu kama Neo Maema kaingia kapush timu. Libasegea anajaribu kuingia ndani, Selemani Mwalimu yupo tu. Yaani kama anacheza mpira huku kapewa taarifa demu wako kachukuliwa na mtu fulani. Sio, unaelewa? Yaani anacheza mpira afu kapewa taarifa ni yule demu wako unampenda kachukuliwa, alafu amechukuliwa na rafiki yako. Kwa hiyo lazima akili itoke. Lakini all in all akijaribu kujielewa kwamba yeye anahitajika kufanya nini kwenye timu yake, atawasaidia kidogo.
Sajili mpya za Simba msimu huu tunaona kwa namna moja ama nyingine zimefanikiwa kwa kiasi fulani.
Wanajitahidi. Wanajitahidi lakini nao magoli hawayaoni. Yaani kama magoli yanahama. Libasege kapiga karibia shoot off target kama sikosei 4-5. Hajapata hata on target. Yeah. Lakini mmemuona Aishi Manula
Ndio nitaka nikuulize Tanzania.
yule yule ambaye walimuondoa baada ya kufungwa 5 Wakamfanya kama wewe hatukufahamu. Ndo kama man of the match.
Clear goals kazichomoa zisizopungua 3. Yaani kuna ile unasema hiyo goli, lakini Manula ana stretch tu mkono. Tuheshimu bana wachezaji.
Unamwona mtani akikuletea upinzani kwenye kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu?
Upinzani gani?
Wa kuchukua ubingwa.
Ah bwana, tuheshimu wewe.
Kwa Simba hii.
Simba hii jitihada mchezaji mmoja mmoja na bado goli alioni? Ah wewe. Yeye anatakiwa apapatue na Azam. Yani apapatue inajirudia. Msimu ule pa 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 pa, kashuka tatu hapa. Azam akakaa pili. Kwa hiyo Pasaka ya leo imekuwa njema kama ilivyokuwa Idi. Walicheka sana Idi. Tukawaambia kama mlifurahia Idi tutakutana. Na bodi ya ligi ni kama vile wakaambia jamani, msihuzunike, baba yenu tuko hapa, watacheza na wao Pasaka.
Ngoma draw.
Kimewang'ang'ania. Oya. Inauma, lakini vile tu hawana namna. Yaani tunawaambia kelele za marefari hatuzitaki. Sisi wakati tunalalamika wakatuambia marefari tu watafute sisi wachezeshe. Tena wakafika mbali, injinia achukue filimbi achezeshe. Na sisi tunawaambia kama Arajiga hakuwa fair, yule mzee wa protocol au yule mwanasheria wao alioenda kumshtaki msukuma wetu achukue filimbi achezeshe. Hatukamati kiki watoto wa da, watoto geko koche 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 hatushiki kiki kiki.
Unajua kwa mpira wa leo,
Huyu kwanza ana stress, naomba nimpishe kwanza kapumzike kaka. Pointi 2.
kwa mpira wa leo nisikize vizuri. Nisikize vizuri.
Usiongelee swala la marefari.
Nisikize vizuri.
Ulishawahi kucomment kwenye peji ya shabiki mmoja wa Yanga ukasema kama marefari wanawanyonga kaleteni wenu.
Nisikilize basi. Nisikize.
Kwa hiyo hapa sitaki mada ya marefari.
Nisikize basi.
Ah, usiongelee marefari.
Sawa, sizungumzie marefari.
Haya, leta maneno.
Mpira umechezeka mzuri.
Ehe.
Kweli, lakini kwenye ukweli lazima tuseme, na ukweli utabakia kwa ukweli kwamba tumenyimwa goli halali. Tumenyimwa goli. Nisikize vizuri, relax basi.
Ngoja kwanza, ngoja nimkumbushe.
Tu basi.
Kuna ile situation inaitwa shoulder to shoulder.
Subiri basi.
Yaani nipe yule chakula. Alafu unajua kutoka Bunju kufika hapa barabara ile inatengenezwa jamani, ile kiki kaka kaka kaka, chakula kinaisha.
Chakula
Chakula kwa hiyo kakutana na shoda akaita salale. All in all, tuheshimu mpira. Tuheshimu. Ibenge ni kocha anayejua soka la Afrika, anayejua, ngoja, anayejua vijana wanahitaji nini.
Keri. Keri, Keri. Samani, samani. Subiri. Haya, subiri. Subiri kwanza. Muona ile City? Nisikie vizuri. Muona ile City? Huyu anakutana naye.
Sasa kwani mimi nimesemaje?
Relax basi, relax.
Mimi ya kwanza si nimemshindwa.
Subiri. Yaani wewe unachomsifia kama vile yule kocha anafundisha Yanga.
Ah.
Na kala nikwambie kitu kimoja, anakutana naye.
Huyu anataka
Sawa? Hizi risiti unakuja unaziunganisha. Ibenge ni kocha mzuri, Ibenge ni kocha ngengenge. Utaunganishiwa hizi risiti. Weka akiba.
mimi wakati na draw na Ibenge nilisema
Furaha isipitilize. Mimi leo hii, sikilize. Mimi leo hii, sawa? Mimi leo hii naweza nikasema kwamba mpira uliochezeka ni mzuri.
ngoja nikusaidie.
Sawa?
Ehe, ngoja nikusaidie.
Mpira uliochezeka ni mzuri, Keli.
Ngoja nikusaidie, tulia. Ehe.
Mpira uliochezeka ni mzuri. Ila tu figisu ndo zimetuumiza humu ndani.
Sasa jamani, Ibenge anamtoa mtu kama Idinado.
Tumeangusha alama 2.
Mashabiki wake juu wanapiga kelele. Anamuingiza kijana mdogo under 20. Mdogo.
Kwanza Keri ni mashabiki wengi wa Simba wameonekana kutoridhishwa kiwango golikipa Kale. Kuna namna yote tazama kiwango chake kilikuwa na changamoto.
Sitaki kumuongelea.
Nitakupiga, utamwekaje huyu?
Sitaki kumuongelea Kasali. Mimi katika mchezaji unaweza ukaniuliza na kuna yule Rastamani kwenye box. Yaani yuko hivi. Unakuwaje striker unacheza kibisho? Timu inahitaji matokeo. Kaingia Neo Maema anakulisha hiyo hapo. Basi fanya kitu wakadondoka. Hakuna namna, wazawa tutakuwa tena hatuwatetei. Atakuja kuletewa striker pale mgeni. Ataona kama kapigwa jujuju. Wenyewe wa foreigner wanaita jujuju. Lakini kumbe ni yeye mwenyewe kutokujielewa.
Kuna namna moja ama nyingine Jonathan Sowah anakumbukwa kwa hiki ambacho
Who is Sowah? Who is Sowah?
Jonathan Sowah
Wewe huyu, je, huyu ana kisukari leo.
Mimi hapa nakujibu tu ile
Asante kwa leo.
Short. Iko hivi, tu nikwambie kitu kimoja.
Asante kwa kushiriki.
Huyu hawezi kumsemea mwalimu mema. Hata mimi mwenyewe ukiniuzia huyo doipo, hata kama atashinda hivi sitomsemea jema. Sawa? Mpira siku zote kuna siku unaamka nao vizuri, kuna siku unaamka nao vibaya.
That is football. So, relax basi. Wewe ushamwaga sera ya mwalimu. Tulia mimi kwanza, mimi ni njoo kwanza usiondoke huko wewe. Depo wa jioni. Una matokeo ambayo kwanza ya kuumiza. Sisi matokeo tuliotoka nayo leo hii ni matokeo ya kuumiza. Sio, unaelewa? Kwa sababu matokeo haya mimi nimedhulumiwa. Nisikiza vizuri. Lakini wachezaji wangu wamecheza mpira wonders, mpira mzuri, mpira wa kujituma. Bahati haikuwa ya kwetu. Ndio maana mpira wanasemaje, una matokeo haya matatu, kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda.